Wao akili za moyoni kwa ajili ya kazi ya kila aina, lakini pia anasema wafundishe, wafundishe. Kwa hiyo hawawi wa kawaida. Kanisa, Mungu hatuandai kuwa wa kawaida. Mungu hatuandai kuwa watu wa kawaida. Mungu anatuandaa kuwa watu wa tofauti kila unapokwenda. Ndio maana Yusufu alipotoka gerezani ameenda kwa Farao. Farao anasema tupate wapi mtu kama huyu? Akili za roho hazimfanyi kuwa kama watu ambao Farao aliwahi kukutana nao. Farao aliwahi kukutana nao. Ndio maana naposema hivi, kama ni binti, haijalishi umekutana na kijana, akikutana na wewe awe kama hajawahi kukutana na mtu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mama, kina mama wakikutana na wewe waone hawajawahi kukutana na mama kama wewe. Farao anasema tupate wapi mtu kama huyu? Ukishatembea kiroho, kila siku utaishangaza dunia. Kila siku watu watatamani kusikia. Kila siku watu watatamani kukuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watu hawatatamani uondoke kwenye maeneo yao kama upo kwao. Kama upo kwao hawatatamani utoke. Kwa nini? Kwa sababu ni akili za rohoni. Akili za rohoni zinakupatia maarifa ambayo unaowaendea hawana. Na ndio maana akili za rohoni hazikufanyi uwe kama wao. Kanisa, tupo hapa, Mungu anatutofautisha na watu. Mungu anatutofautisha na watu waliotangulia kuokoka kabla yako. Mungu anakutofautisha na watu waliotangulia kuokoka kabla yako, wakaitwa waigizaji, wakaitwa wazinzi, wakaitwa matapeli. Hatupo hapa kwa ajili ya kupoteza muda. Na ndio maana sema amewatilia akili za moyoni ili wafundishe kwa ajili ya kila kazi ya kila aina. Kwa kazi zote zimefungwa kwenye akili za moyoni. Umekosa akili za kimungu, umekosa akili za kiroho, unakuwa wa kawaida kabisa. Unakuwa wa kawaida, unaanza kufanana na watu ambao Mungu hakutaka ufanane nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana anazungumza, anasema mawajaze watu akili za moyoni ili watumike katika kazi kila aina ya mwenye kuchora na mawe na kazi ya werevu, kazi ya werevu na ya wenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri na ya mwenye kufuma nguo. Anasema ya hao wafanyao kazi yoyote, wafanyao kazi yoyote. Anasema na wenye kufumbua kazi ya werevu. Kufumbua maana yake mwanzo wa jambo jipya. Akili la rohoni na kupatia mwanzo wa jambo jipya. Na ndio maana tulikotoka nilikwambia hivi, Shadraka, Meshaki na Abednego hawakuwahi kuona kwenye familia zao walikochukuliwa ya kuwa kuna watu wanatoka kwenye tanuru ya moto, lakini wao waliona kutoka kwenye tanuru ya moto, hata kama kuna wengine wao wanateketea, hata kama kuna wengine wao wanakufa kwenye moto. Na ndio maana hao wanapewa roho ya kufumbua vitu vilivyojificha, vitu ambavyo wengine hawajaviona, vitu ambavyo wengine hawajavisikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asema kazi ya uelevu na ya kufumbua mambo. Manake kufumbua mambo yaliyojificha, mambo ambayo hayajaonekana, mambo ambayo hajawahi kusikika kwenye familia yenu, mambo ambayo hajawahi kusikika kwenye ukoo, mambo ambayo hajawahi kusikika kwa wafanyabiashara, mambo ambayo hajawahi kusikika kwa kina mama, yanaanzia kwako. Ukishakuwa una akili za rohoni, kuna mambo yanakwenda kuanzia kwako. Kama ni kijana, inaanzia kwako. Watu watakutazama kama kijana, wataona uwezo wa Bwana ukitembea, wataona nguvu za Mungu zikitembea, wataona ukamilifu wa kila unachokianzisha. Hata kama wao walishindwa, wataiona nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu ya kanisa ipo kwenye akili za rohoni. Kwa hiyo ukiacha kumsikiliza Mungu, umezikataa akili za moyoni, lakini hautakuwa na ufumbuzi wa matatizo unayopitia, kwa sababu kuna maisha mengine umeyakuta kwenye familia, kuna migogoro mingine umeikuta kwenye familia, kuna matatizo mengine umeyakuta kwenye familia. Sasa ili ulete majibu unahitaji akili za roho. Na ndio maana Yusufu alipoingia kwa Potifa alikuta mali zake haziongezeke. Alipoingia alikuwa na ufumbuzi wa kufanya mali ziongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilikwambia ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo unaweza ukaona Yakobo namna ambavyo aliishi kwa Labani. Wakati Labani anajaribu kumdhulumu mshahara wake, ya kuwa Yakobo alikuwa na akili za rohoni. Alichokifanya hauoni kwa baba yake aliwahi kufanya kazi hii. Kwa baba yake alikuwa anakaa ndani na mama yake, anamsaidia kuchochea mboga. Wakati kakake ameenda kuwinda, yeye alikuwa anakaa nyumbani. Wakati kakake anamuindia baba yake, anamletea vitoweo, yeye alikuwa anakaa nyumbani. Lakini siku aliondoka kwa baba yake, baada ya baba yake kumbariki, maandiko anasema alipokuwa kule kwa mzee Labani, Labani akataka kumbadilishia mshahara wake. Wakati alivyobadilisha, Yakobo ndivyo alivyofanikiwa. Kwa nini? Alikuwa na uwezo wa kufumbua mambo. Hakuona baba yake akiweka fimbo ili apate wanyama wa baraka baraka. Hakuona baba yake akitumia fimbo, lakini alifumbua akiwa huko huko, alijua akiwa huko huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hakutumia akili alizoziacha kwa baba yake, hakutumia mawazo aliyoyapata kwa baba yake, alitumia mawazo yaliyoko kwenye akili za rohoni alizo nazo. Akili za moyoni ulizo nazo zina vitu vipya ambavyo vitabeba vya kwako, vitawazuia wanaotaka kukudhulumu, vitawazuia wanaotaka kukuibia, vitawazuia wanaotaka kunyang'anya haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaweza ukaona walipotafuta kumwangamiza Danieli, ile dhuluma yao ilikosa mlango, ile dhuluma yao ilikosa njia, ile dhuluma yao ilikosa haki. Hivyo ndivyo ambavyo Bwana amewakusudia kuwafanya adui zako, kuwafanya waliokukataa, kuwafanyia wanaokutafutia uovu, kuwafanya waliokutafutia mabaya, kwa jina la Yesu Nazareti.
Amen.
Kwa sababu kuna wengine wanawaza lini utaaibika, lini utaishiwa, lini utaomba msaada. Hawatamani kuona ukiongezeka. Na ndio maana mfalme alipoazimu kumpandisha Danieli, kumwongezea cheo, kumpandisha juu ya maliwali, maandiko anasema hawa jamaa walikasirika. Walipokasirika wakatafuta sababu za kuweza kumshtaki, za kuweza kumwangusha. Inawezekana kuna watu wanatafuta lini utaanguka. Oh, Bwana kupatia akili za moyoni ambazo haziwezekani, ambazo hawataweza. Bwana kupatia akiba ambayo adui zako wataiweza katika jina la Yesu Nazareti.
Amen.
Neno la Mungu ni hekima ya Mungu na ni akili za Mungu ambayo adui zako hawawezi kuziweza. Na ndio maana kazi yetu kanisa ni kuliishi. Kazi yetu kanisa, tunaposikia kazi yetu kuliishi, tunaomba, lazima tuombe kupitia yale ambayo Mungu alituahidi, yale ambayo Mungu anasema nasi, kwa sababu ndiyo akili za Mungu zinakuwa akili zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini liwe na akili za moyoni, lazima umwogope Mungu kuliko kitu kingine chochote. Kama umwogope Mungu kuliko kitu kingine chochote, huwezi kuwa na akili za roho. Na ndio maana namwelezea Yusufu, anasema nifanyike ubaya huu nimkose Mungu. Alichokuwa anaogopa, anamwogopa Mungu. Litakuwa japokuwa jambo hilo ni starehe kwake, japokuwa jambo hilo ni furaha kwake, lakini lilikuwa machukizo kwa Mungu. Na kwa kuwa lilikuwa machukizo kwa Mungu, alimwogopa Mungu.
Wana wa Mungu, unapokuwa haumwogopi Mungu, unatengeneza jambo ambalo linakunyima akili za moyo, linakunyima kutatua migogoro iliyoko mbele yako, inakunyima kufumbua mambo yaliyojificha, kujua ukifanya hiki kitatokea hiki, ukisimamia hiki kitatokea hiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hakuambia Shadraka, Meshaki na Abednego ya kuwa nitawatokea kwenye tanuru ya moto, ila wao walijua kwa misimamo yao ya kuwa Mungu wetu atatuokoa. Akili za rohoni zinakupatia kujua majibu kabla ya hujafika mahali unakokwenda. Bwana Yesu asifiwe.